Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pia mara nyingi wewe umependa kutoa maoni yako kuhusu yale yanayoendelea kwenye sanaa. Ni kawaida wasanii wakiwa kwenye show, mashabiki kuwafuata na kutaka japo wawashike hata mkono, mguu, mtu tu ni ufahari kuona msanii wake amemkaribia.
Ah. Ah.
Kuna kijana alimshika Zuchu akiwa kwenye jukwaa anaimba, Zuchu akampiga mkwala mzito sana.
Ah. Alimshika sehemu gani?
Alikuwa amempelekea mkono kama kwenye goti.
Mkono. Sasa kwa upande huo kwa Zuchu mimi si kwamba namtetea. Yategemea huyu kijana ni kijana wa aina gani? Ni Mkristo, hajui maadili ya Kiislamu, maana mtoto wa kike hutakiwa kumgusa ambaye si maharimu wako. Ni mwanamke ambaye unafaa kumuoa, yeye mke wa mtu sasa hivi eh. Hutakiwi kumgusa, unamgusa wa nini? Unataka kufanya. Kwa hiyo ana haki ya kumpiga mkwara. Kwa tukienda kimaadili, umeona, kwa kimaadili mtu kwenda kumshika mtoto wa kike ni makosa. Ingekuwa ni mwanaume lakini sasa wakati mwingine wasanii watu wengine mashabiki wana tabia kuwadhalilisha wasanii hawa. Anajifanya anataka kumshika, kumbe anataka amvue nguo, itokee tukio baya. Ima ni mtu si mtu mzuri, kwa hiyo ana haki ya kujilinda Zuchu pale. Yeah.
Kwa hiyo iko sawa. Sawa, msanii wako ambaye unampenda sana na unamshabikia Harmonize. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanasema Harmonize siku hizi bana kapoa, yuko busy tu na mambo yake, hatuoni hata akitiatia maneno kwenye mambo yanayoendelea. Lakini juzi kuna clip ambayo imetembea kwenye mitandao ikionekana mwanamke amemrekodi wakiwa kitandani wamelala. Watu wakasema sasa kwa brand ya Harmonize na msanii mkubwa kuruhusu tukio kama lile litokee kidogo linamshusha ile hadhi na nafasi yake ya kuwa msanii mkubwa. Nadhani utakuwa umeiona hiyo clip.
Akiyafanya Dynamo mnaona ni sawa, ila akiyafanya Harmonize ni brandi kubwa, inakushusha, inafanya nini? Eh?
Ile clip alikuwa chumbani Harmonize.
Wewe umejuaje kama yuko chumbani? Kwenye bangi umesema huwezi kujua kama ni bangi. Ila kwenye chumba unahukumu kwamba pale ilikuwa chumbani.
Kitanda kinaonekana ustazi.
Umejuaje kama ni chumbani? Kama ni sebuleni ama kama alikuwa ana shoot video?
Sebuleni kuna kitanda.
Kama kwa mfano ni video ilikuwa anashoot ya nyimbo. Wewe unahukumu vipi bwana?
Harmonize alikuwa amelala pale.
Usihukumu bwana. Wewe kwenye hapo kwenye mkono umekataa, siwezi kuhukumu. Ila kwenye chumba unang'ang'ania, ni chumbani pale tu. Wakijua wewe ulishakuingia chumba kile mpaka ukakitolea ushahidi kwamba ni chumbani pale.
Ustazi, mandhari ya chumba si yanaonekana hata kwenye video.
Eh?
Mandhari ya chumba yanaonekana kwenye video.
Wewe uliona nini pale?
Bwana amelala kitandani.
Kama ni kuna makochi mengine, masofa mengine kupo kama kitanda bro. Unajua kuyaona hayo? Eh? Kuna masofa, viti vimetengenezwa utafikiri ni kitanda. Eh? Harmonize maisha yake kwanza, unajua ukiingia kwake utashtuka. Unaweza ukakanyaga hivi ukafikiri kuna maji, kumbe ni tiles zilisema maji. Kwa hiyo usije ukashangaa ukahukumu yale maji yale maji yale, katie mguu uone ni maji si maji. Eh. Sasa wewe inabidi sasa nikupeleke kwa Harmonize pale Konde Gang. Kweli nitampigia Hamo nikupeleke nikuingize pale unaposema ni chumbani. Ili uje wathibitishie watu bwana, jamani hapa si chumbani.
Huoni kama watu watakuwa wanasema kwamba unamtetea sana Harmonize wakati mtu amemuona amemnyamua.
Sio namtetea mimi, nasimama upande wako nasema kwa sababu mimi sikuwepo pale alipokuwa. Si nitahukumu vipi ni chumbani wakati kwani mtu hawezi kulala kwenye kochi?
Mbona kwa Diamond ulisema alikuwa na dunia hivyo ukasema ni bado.
Na wewe mbona ulikataa? Eh? Kwa nini ulikataa?
Ah, wewe ulizungumza kwa sababu wewe una.
Mimi nauthibitisha kwa sababu bangi naijua inavyotengenezwa. Bangi naijua inavyo, alafu mkono wa Dynamo hapa hivi pameungua ungua, pamekuwa peusi. Unajua kuona mkono wa Dynamo hapa hivi pamekuwa peusi kama hii mic kwa sababu ya kupikicha pikicha bangi. Wewe vipi wewe?
Okay, sasa wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize. Pengine sasa hivi Harmonize kwenye issue zake za mahusiano amekuwa kimya kidogo, na mara nyingi akiwa kwenye mahusiano waga anaweka public. Sasa hivi kuna mtu anaye maybe si bado hatujamfahamu.
Nimwambia kwanza atulie kwanza, mambo ya mahusiano achana nayo. Atengeneze muziki ndio basi sasa hivi anakuja na album. Harmonize vitu anavyoviandaa sasa hivi anakuja na vitu ambavyo dunia itatetemeka. Na nafikiri unajua waandishi wa Harmonize na unajua mwana Harmonize akitoa kitu anawacha kwanza mpige makelele na Dynamo, mpige makelele, akija anafunga makelele yote. Unaona? Kwa hiyo Harmonize hakurupukagi kufanya vitu ili aendi kwa sababu ya ili mradi tu, umefahamu? Alafu na mambo ya mahusiano, Harmonize haishi kwa sababu ya mahusiano. Kwamba awe na mahusiano ndio atrend. Hapana, Harmonize anategemea kutrend kwa kazi zake bora. Umenifahamu? Ni kama Rayvanny. Rayvanny pia anategemea kutrend kwa kazi zake bora, si mahusiano. Umenifahamu?
Katika wanawake ambao Harmonize ashaikuwa nao, kuna mtu ambao unatamani arudiane naye? Nataka japo
Sitamani kama mtu amemtenda, kwa nini arudiane na mtu ambaye amemtenda? Mimi sitamani Harmonize apate mabaya. Umeona, kama likuepukalo lina kheri na wewe. Fa'asa an Mwenyezi Mungu anasema fa'asa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an kwamba mnaweza mkapenda kitu kumbe hicho kitu mnachokipenda kina shari na nyinyi, na mkakichukia kitu kumbe unachokichukia ndio kina kheri na wewe. Kumbe nafikia Harmonize angetuliza kwanza, na yawezekana pia Mungu anampa mitihani katika upande wa wanawake kwa sababu anawatreat labda kuwachukulia kama zaidi ya umeona
vitu vya thamani.
zaidi yani lazima ajue kama Mwenyezi Mungu ameweka daraja tofauti. Arrijalu qawwamuna ala nisa'i, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo asifikia tu mpaka wanawake wanakuwa ni wasimamizi juu yake. Kwa hiyo nafikiri Harmonize abaki tu kwamba sisi tunampenda kwa sababu ya muziki, hatumpendi kwa sababu ya mahusiano. Sisi tunampenda Harmonize sababu ya muziki wake ni mzuri. Kwa hapa Tanzania muziki wa Harmonize ndio number 1. Kwa hiyo tunampenda Harmonize sababu ya muziki wake. Hatumpendi Harmonize kwa sababu ya mahusiano. Kwa unaponiuliza kuhusu mambo ya mahusiano ya Harmonize, mimi huwa nashangaa kama kwa nini uulize mahusiano ya Harmonize. Mimi nafaidika nini pale kwenye mahusiano? Naona nasikia raha gani pale kwenye mahusiano ya Harmonize? Mimi sina raha ninayopata pale. Mpaka nitakapojua raha ninayopata najua kweli haraka kurudiana na yule mtamu yule bwana. Yeah. PTV anaambie.
Wewe umenitaja kabisa.
Anaona una mdomo wa
Kwenye ile picha ambayo aliposti Harmonize, kwenye masikio kuna vipindi vitatu.
vimekukwaza sana vipindi hivyo wewe.
Nadhani uliona, hakujanikwaza mimi, ila zile comment ambazo mashabiki wanaamini muziki wake. Sasa vile vipindi vitatu kwa upande wa mwanamuziki ambaye wengi wanamwangalia sana anavyokimbiza muziki, alafu mwisho wa siku vile vipindi vitatu kwenye masikio kidogo kama yani
Vipindi ambavyo angevaa Dynamo Wastazi pia
Ndivyo ambavyo wewe vimekukwaza vipindi hivyo, si ndio?
havijanikwaza, ila nimesoma comment nyingi, mashabiki wanasema Harmonize unaelekea wapi?
Sasa bila kuvaa vipini hivyo ungeweza kusoma comment wewe? Kuna vitu vingine huwa vinatokea ni muweze kusoma comment.
Na kwa kuongezea, mimi pia niliona hiyo zile
Sasa uone kama kitu alichokifanya Harmonize mpaka comment ulizosomea ni nyingi sana, ambavyo angefanya Dynamo usingesoma comment nyingi.
uone kwamba anapoelekea tofauti kidogo.
Wewe unataka elekee wapi? Wewe unataka toboe wapi? Hebu nielekeze nikamwambie baba leo. Biblia inasema toboa sehemu fulani.
Watu kwa mujibu wa comment za watu wanasema atakimbia majukumu muda si mrefu.
Ona?
Kwa mujibu wa comment za watu wanasema kwamba ametoboa vipindi vitatu, atakimbia majukumu ya kuwa mwanaume muda si mrefu.
Wewe unataka toboe vingapi?
Watu si washazoea mwanaume atoboe.
Si ndio? Na wewe pia ndio umesema, na wewe pia ulisoma comment.
Yes.
Mwingine anasoma comment ni nani? Endeleeni kusoma comment. Sawa. Usikia bwana?
Kwa hiyo haina shida yoyote.
Mimi si ametoboa masikio yake, ametoboa ya kwangu. Angetoboa ya kwangu eh. Yeye ametoboa ya kwake, ataenda kuulizwa na Mungu. Kwa nini umetoboa masikio yako na wanaotakiwa watoboe ni wanawake? Mal'unu man tashabbaha min arrijali bin nisa'i, kwamba mtu anayejifananisha na wanawake ana. Kwa hiyo hii ni mambo ya Mungu, siwezi kuingilia na siwezi kutetea kwamba ametoboa. Kutoboa masikio kwa mwanaume ni haramu.
Kwa hiyo tayari ana kesi na Mungu.
Hiyo ni kesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo ya Mungu tumwachie, tusimhukumilie sisi, kwa sababu huwezi jua mwisho wa siku atafanya istighfari, atamwomba Mungu msamaha, au huko ameshajuta mwenyewe anaomba msamaha, alafu sitaendelea kumhukumilia mtu ambaye ameshasamehewa na Mungu. Kwa hiyo huwezi jua, umesifahamu? Kuna watu ambao Mungu anafanya kosa hapo hapo anaenda kumpigia magoti Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekukosea, naomba unisamehe.
Inawezekana hata Diamond ameshapiga magoti kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu alichokifanya.
Sasa ukishataka kujua huyu amepiga magoti na ameomba msamaha, ni kuepukana na yale matendo. Make tauba ni sharti uachane na kile kitu ambacho unakitubia. Huwezi kusema umefanya istighfari, umemwomba msamaha Mwenyezi Mungu alafu kile kitu bado unaendelea nacho. Kama umemwomba msamaha Mungu kwa kipindi cha pua, ya Rabbi nimetoboa pua naomba nisamehe, kiondoe usikirudishe. Umetoboa sikio, ya Rabbi nilikosea kwa sababu ni ujana tu, naomba nisamehe, kiondoe kile kipindi cha sikio. Uwezo ukaomba msamaha alafu uendelea kukivaa, bado hujaomba msamaha. Kwa siku utakapoona wasanii wamevitoa vile vidude ndio utajua hao wameshafanya toba zao. Sawa.
Sawa.
Mwenye swali mwingine?
Okay, lingine ambalo Baba Levo sasa hivi tunajua anagombea ubunge
Baba Levo ni nani?
ni alikuwa mfahamu
Ongea wakusikie bwana. Baba Levo ni nani?
au mfahamu Baba Levo?
Ah, Baba Levo wapo wengi. Sasa nauliza Baba Levo yupo unayemuuliza.
Mpaka sasa kabla hajaanza kugombea ubunge alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi, ni chawa wa Dynamo ambayo unaona unamtaja.
Kwa hiyo tunaongelea chawa hapa, tunaongelea mdudu.
Okay, sasa hivi anagombea ubunge kule Kigoma. Una comment yote ile kuhusu yeye? Na je, unaona uongoza na uweza Baba Levo?
Comment nitakuwa nayo kusema kweli kwa hapo, kwa sababu kama leo wana Kigoma, wana Kigoma, wana Kigoma, ikiwa hakuna mtu anayestahiki wampe, kwa sababu Baba Levo ana hamu ya kuwa kiongozi. Baba Levo ana hamu sana ya kuwa ni kiongozi na ana hamu ya kuitumikia Kigoma, lakini sijui kama kweli, kwa sababu mtu kama ana hamu ya kuwatumikia umma, wananchi, hebu angalia pale alipokuwa akifanya kazi kwanza. Alipokuwa akifanya kazi alifanya vizuri, alipaweza. Wakishaangalia mtiririko wake wa kufanya kazi ndio tutajua kama huyu anaweza. Lakini mara nyingi mtu mchekeshaji kumpa jimbo aliongoze ni sasa na kuiona Ukraine inavyopigwa. Ukraine walimpa Zelensky. Jamani sikilizeni. Ukraine walimpa Zelensky, yule rais wa Ukraine. Yule Ukraine wa rais wa Ukraine na Baba Levo ni sawa sawa, kwa sababu wote wachekeshaji. Leo mchekeshaji umpe wananchi awasimamie, mtakuja juta na miaka 5. Kwa sababu yule ataenda achekeshe bungeni, watu wacheke, yeye aingize mfukoni. Alafu nyinyi mnasubiri maji mpate, wakati mmepeleka mwakilishi ni mchekeshaji. Ndio yale yale yaliyotokea Ukraine. Na mimi si kwamba nalaumu na CCM au nini. Sijui tu kusema kweli ni ili kama walilifikiria ama walitaka wafanye mabadiliko yao, wanajua wenyewe kusema kweli. Lakini kwa mimi ni Mtanzania mzalendo na si kwamba mimi ni mwana mpinzani, sema tu niko kwa hapa kwa Baba Levo tu, hapa hapa kwa Baba Levo tu mimi jamani. Lakini wengine wote wapite, mama yetu apite, wengine wote wapite, lakini hapa kwa Baba Levo tu ndio siamini amini kusema kweli.
Okay, kati ya Baba Levo na MWIJAKU nani unahisi kuongoza na
Kati ya MWIJAKU na Baba Levo hakuna anayefaa kuwa kiongozi. Wote, kwa sababu wote wachekeshaji, vituko. Utapekaje bungeni kituko? Sisi tunataka maendeleo nchini, hakuna akiona kiongozi. Yaani wasanii wabaki kwenye sanaa, wanasiasa waende kwenye siasa. Marakiba farasaini shaka rijilaihi, mwenye kupanda farasi wawili lazima atapiga msamba jamani. Huwezi kuwa msanii alafu wewe na siasa. Siasa wa chini wana siasa wawasaidie wananchi. Wewe baki kuwa ni sanaa, tucheke pia utaingiza. Umeelewa?
Ustaze, sisi tunashukuru ndugu yangu, tumezungumza mengi.
Naam.
Nadhani baada ya hili tutasikia Dr. Mapana akitoa neno.
Dr. Mapana, narudi tena kwako. Dr. Mapana, ulikuwa na Chidi Benz, umemchukua ulivyoniona mlivyozungumza Clouds. Mpaka mmeenda Clouds. Dr. Mapana, naomba msanii si Chidi Benz, wanaoharibika ni wengi. Lakini pia nashukuru Dr. Mapana, umekuwa ni mtu umebadilisha sana BASATA umebadilisha mpaka watu tumeanza kuipenda. Zamani watu tulikuwa tunaichukia BASATA, hatujui kama BASATA ni ina usaidizi kwa nini? Kwa wasanii. Lakini sasa hivi tumeona umuhimu wa BASATA kwa sababu yako Dr. Mapana. Ila ninakuomba chonde chonde Dr. Mapana. Dr. Mapana, Mapana, Mapana. Na tunaomba mapana yako kwenye hili sakata la Dynamo. Please. Please Dr. Mapana. Tunaomba tuone mapana yako kwenye hili tusi la Dynamo. Na hata kama mimi umesema nimetukana, mimi sijatukana, mimi nimejifunza kwa kioo cha jamii. Maana Dynamo ni mwalimu mimi kwangu. Ni msanii ambaye tutajifunza kwake. Kama umeona mimi nimejifunza kwake, basi wapo wengi waliojifunza kwake kwa matusi haya Dr. Mapana. Asante sana Dr. Mapana kwa mapana yako kwa Chidi Benz. Thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.